Oh, karibu binti.
Asante.
Ni habari?
Salama. Naomba sukari kilo 1.
Karibu mama. Kilo 1 eh? Asante. Chetu hapa. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana mamangu. Asante.
Asante.
Karibu sana mama. Karibu sana. Sawa, habari saizi? Karibu ndugu.
Swali.
Karibu ndugu yangu.
Naomba nisaidie sigara.
Okay, sigara eh? Sigara gani?
Sport.
Sport. Sport nimeishiwa na Sport Master.
Fresh, na kiberiti.
Beriti. Karibu ndugu. Karibu ndugu.
Saidia Master SM tatu.
Na tatu eh? Asante ndugu yangu. Asante.
Mume wangu kipenzi,
Na mke wangu.
mbona uko nje wakati huu na sio kawaida yako?
Mama SAIFAN, kuna jambo ambalo linasumbua sana akili yangu.
Jambo gani hilo ambalo huwezi kumwambia mkeo?
Usijali. Nitakapokuwa tayari nitakwambia. Ila kwa sasa twende tu tukalale.
Vipi habari za asubuhi?
Nzuri, umeamkaje?
Salama, namshukuru Mungu.
Ni kweli. Ni jambo la kushukuru Mungu kama kumekucha salama.
Ni kweli kabisa.
Maanake siku hizi Israeli yuko muda wote kazini.
Basi sawa. Baba akiamka akiniuliza utamwambia kwamba nimeenda msituni kukata kuni.
Ila sio muda mrefu nitarudi. Sawa, baadaye.
Haya, uende salama mdogo wangu.
Basi sawa. Hivyo viazi na mimi uniwekee, umenielewa?
Ah, usijali mdogo wangu, nitakuwekea.
Haya, poa basi endelea na kazi na mimi niende hivi.
Ila na wewe usisahau kuniletea yale matunda ya mapola yale.
Unajua wewe unapenda sana yale matunda, lakini sema sitokuja kusahau. Sawa dadangu.
Sawa, sawa.
Nakupenda sana. Poa, mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Safi, ni aje?
Poa poa.
Safi, wapi?
Sasa nikapige maji hapo chini.
Oh, mimi nimetoka kutebateba vikuni hapo naelekea zangu huko.
Ah, kuna shida.
Ah, poa poa.
Vipi lakini bro, Salma yupo nini? Mbona kama vile unateba kuni wewe?
Poa, Salma amekujeje hapa?
Hamna bro, ni vitu vidogo tu hivyo. Mpe hai.
Takubomoa.
Pole mwanangu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba.
Pole na wewe.
Ah, asante mwanangu.
Mama, nimepita shambani kule. Wadudu wanakula sana maharage.
Tena
Na tusipopulizia dawa, hakuna kitu chochote tutakachokipata.
Saifani.
Mama.
Sijui uzee huu. Babako ameniagiza ukirudi unywe chai.
Oh.
Kisha umfuate Kilimani.
Oh, loleza.
Ndio. Fanya ime usichelewe, umpelekee na ugoro.
Haya, sawa mama, haina shida. Mimi niko ndani.
Haya.
Na Salma yuko wapi?
Sema umetoka.
Oh. Amba.
Kwanza kuna mzigo niliagiza. Uko wapi?
Ah, nimepitia kwa Masai pale, Masai nimemkuta amefunga.
Ah, amefunga.
Ndio.
Basi sio mbaya. Sasa kwanza samahani kwa hili ambalo nimelifanya. Nimekuita hapa mwanangu, nina jambo la msingi sana nataka tuongee.
Jambo gani hilo tena?
Kwanza kabla ya yote nikuulize swali. Hivi wewe katika mwili wako kuna tatizo lolote ambalo mimi silifahamu?
Mimi sina tatizo.
Sawa. Sasa mbona katika makuzi yako sijawahi kuona wala kusikia kesi yoyote inayowahusu mabinti hapa nyumbani? Nimejaribu hata kuangalia maeneo ya majirani. Sijaona. Nimejaribu kupeleleza kwa ndugu jamaa na marafiki. Wote wanakiri kwamba hawajawahi kukuona wala kusikia kwamba umesimama na binti yoyote hapa kijijini. Ndio maana leo nimeamua nikuite tuongee mwanangu. Na kama kuna tatizo lolote basi tuweze kulitatua.
Baba, mimi sina tatizo lolote. Labda ni nyie tu malezi yenu mlionikuza wazazi wangu. Na nakumbuka mama kuwa alikuwa akinisihi kwamba magonjwa ni mengi. Kwa hiyo baba, mimi sina tatizo lolote.
Vizuri. Nafurahi kusikia hivyo. Na hata wasiwasi niliokuwa nao sasa umefanya nini? Umekwisha. Ndio. Sasa Saifani, na mambo hayo mawili nataka unifanyie kabla baba yako sijafa. La kwanza, nataka kuiona ndoa yako. Mwanangu uoe. La pili, nataka kukiona kizazi chako. Nina hamu sana ya kupakata mjukuu wangu. Nicheze naye, nicheke naye, nifurahi. Ndio hayo mambo mawili ambayo nataka.
Baba, mimi nikuondoe shaka kwa hiyo. Nitatimiza yote ulioniagiza.
Sawa sawa. Haya. Sasa mwanangu, Tulia, angalia, chunguza, peleleza. Binti yoyote utakayempenda, atakaye kupendeza machoni na moyoni, alafu njoo niambie, fanye utaratibu, mfunge ndoa.
Sawa babangu, wala usije kuwaza. Yote nitayafanya babangu.
Aya, sawa, na mimi nafurahi kama wewe uko tayari, basi na mimi nafurahi.
Ah, sawa.
Tufanye kwamba hilo limefanya nini? Limekwisha.
Basi sawa, mimi ngoja niende shambani kwanza.
Sawa kabisa.
Si unajua saizi muda wenyewe au bado wewe upo?
Sikia. Kwani wewe unaonaje mazingira?
Mazingira ni mazuri, yanapendeza.
Mazuri.
Mzee Hosea, Mzee Hosea, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Naomba mkono. So, naomba.
Sawa.
Asante.
Jamani, poleni.
Asante sana.
Hali ya mgonjwa sio salama sana. Anahitaji uangalizi mkubwa. Ana shinikizo dogo la damu na sukari yake ilikuwa iko juu sana. Kwa hiyo itabidi abaki hapa kwa ajili ya uchunguzi zaidi ili tuangalie sukari yake imekaaje. Na kama tabaini ana sukari, tutaambizana namna ya utaratibu wa maisha kwake. Pia nawaomba muombe. Sawa.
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 Shida iko hapo. Kwa hiyo nitawaandikia dawa, nitapita dukani hapo, alafu mtachukua.
Sawa, tumekuelewa.
Sawa.
Pole.
Asante.
Asante.
Sawa. Pole.
Asante.
Nafanikiwa kula?
Anakula kwa shida sana.
Basi dada, naomba utaendelea kumlisha mama. Na ndugu, naomba mfuate.
Sawa.
Na basi sawa.
Ah.
Baba, jitahidi ule. Pole. Mungu atakusaidia utapona.
Asante binti yangu.
Pita.
Habari dokta, nimepata majibu ya mzee Hosea.
Salama. Sawa.
Pole.
Asante.
Asante. Hata kwenda sasa.
Poleni kwa changamoto ya kumuuguza mzee wetu.
Asante.
Asante sana.
Kama mnakumbuka, juzi niliwaelekeza kwamba itabidi tubaki naye kwa ajili ya uchunguzi vizuri, kuangalia sukari yake. Na majibu yamekuja yanatuambia mzee ana kisukari. Sawa? Kwa kuna vitu ambavyo natakiwa mfahamu kwa ajili ya ili mzee abaki kuwa salama salimini. Mzee ataishi kwa masharti. Inatakiwa asitumie vitu vyenye sukari nyingi, pia asitumie vitu vyenye chumvi na vitu vyenye mafuta mengi pia. Sawa?
Sawa sawa.
Inahitajika ajitahidi kufanya mazoezi kwanza, hata kwa kutembea, na anapofanya mazoezi ajitahidi sana jasho limtoke, alafu apate muda mwingi wa kupumzika. Tunaelewana?
Ndio.
Hii hali itamsaidia sana yeye. Na unajua asilimia kubwa watu wanaopenda kutumia, labda niulize, katika maisha yenu mzee huwa anakunywa pombe?
Ndio, alitumia kipindi cha nyuma sana.
Sigara tumia?
Kwa sasa natumia ugoro na sigara, pombe aliacha.
Mara nyingi watu wanaotumia vitu kama hivyo huwa zinawaletea changamoto ya kuwa na kisukari na shinikizo la damu. Kwa hiyo nawaomba hiyo sigara na ugoro natakiwa mjitahidi sana aache. Hii ndio maana inamletea hii shida. Tunaelewana?
Ndio.
Ni vitu ambavyo natakiwa mjitahidi sana aepukane navyo.
Sawa sawa.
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 Sawa sawa. Sawa sawa. Haina shida.
Ni muwe makini sana hivyo.
Sawa.
Na ili kama tunahitaji hali yake irudi kama alivyokuwa, hivyo vitu achana navyo.
Sawa sawa.
Sawa. Poleni sana.
Asante.
Basi sawa. Haya, sitaenda.
Baba, usijali, utapona.
Asante mwanangu.
Stefani mwanangu, nakuomba mara moja.
Naam.
Nikunyoshe vidole.
Stefani mwanangu, humu ndani hatuna kitu chochote. Hatuna unga, hatuna chumvi, sukari, wala mafuta ya kupikia. Mahindi tuliuza yote kwa ajili ya kumtibia baba yako, na pesa zilitumika hospitali. Nimekuita wewe mtoto wa kiume ili tujadiliane, maana tumebaki kama sisi, na unamuona baba yako amelala pale, akiamka anataka kula. Usilie mwanangu, utaniliza mama yako.
Inauma mama. Baba wiki moja tu tulikuwa naye wote kwenye furaha na amani, lakini leo baba amelala pale. Hapana mama, inauma. Ila
Usilie mwanangu, machozi sio mazuri kwa mgonjwa. Baba yako anaumwa, machozi ni uchulo. Nyamaza mwanangu,
nachelewa hapo, sijui nifanyaje.
ngoja nije. Hii ni pete yangu ya ndoa ambayo nivalisha babako, ni ya dhahabu. Kwa sasa sijui bei yake ikoje. Nenda kwa yule tajiri wa kijijini Paulo ukaiuze. Chochote atakachokupa pokea mwanangu,
Mama,
ili kije kitusaidie humo ndani.
mama,
Maisha haya mwanangu.
Mungu tu atatufanyia wepesi. Ipo siku yatapita tu.
hebu shika hivi, peleka ndani.
Mama, shika hii hapa.
Umepata wapi mwanangu?
Mama, shika, zitatusaidia humu ndani.
Niambie Salfani, umepata wapi?
Kubyala mwanango shagwilolela wantu gaganda gaganda. Mambo.
Poa.
Kubyala mwanango shagwilolela wantu gaganda gaganda. Kubyala mwanango shagwilolela wantu gaganda gaganda.
Huna akili eti eh?
Ndiyo nina akili.
Huna akili.
Kwa nini unasema sina akili?
Unabebeje mimba mume wa mtu afu unajifanya una akili?
Kwani nilijua ni mume wa mtu?
Mtoka hapa we.
Wewe.
Kubyala mwanango shagwilolela wantu gaganda gaganda.
Mambo.
Safi.
Mambo.
Safi.
Shoga, hebu tuachane na habari ya mimba yako. Hivi umesikia?
Kuhusu nini tena shoga yangu?
Kuna mauaji yamefanyika hapa kijijini.
Mauaji?
Yule mfanyabiashara mkubwa Paulo ameuawa na watu wasiojulikana dukani kwake.
Mungu wangu. Jamani, mbona sijawahi kusikia na ugomvi na mtu yoyote?
Ni mwenyewe kama wewe tu shoga yangu, hata sijui.
Haki ya Mungu. Shoga yangu. Mambo ya kutoka usiku wewe.
Mimi nimekoma.
Yaani utafuata wewe tena. Hichi kijiji kimekuwa cha moto saizi.
Shoga nimekoma?
Yaani saizi shoga yangu kama naenda shambani, naenda na baba.
Pole mwanangu.
Asante mama. Oh mama, una habari?
Habari gani mwanangu, wakati unajua nashinda na baba yako hapa naumwa?
Hapa kijijini kuna mauaji yametokea.
Mauaji?
Ndiyo, yule mfanyabiashara mkubwa hapa kijijini Bwana Paulo ameuawa na watu wasiojulikana.
Maskini kijana wa watu, alikuwa kimbilio letu pale tunapokuwa na shida. Kwa nini umemfanyia ukatili kiasi hicho?
Sijui.
Mungu aiweke roho yake.
Ndio hivyo mama. Mungu amweke tu mahali pema peponi.
Vipi? Uliona na kakako leo asubuhi?
Hapana. Ila jana usiku tulionana. Japo alichelewa kurudi. Nilimwandalia chakula na baada ya hapo nikaenda zangu kulala. Kwani vipi mama?
Hakuna shida. Nataka nijue tu hilo. Wewe nenda kaendelee na kazi, mimi nikakae na kaka na babako pale.
Haya.
Una nini mwanangu usiku huu kwenye kiza?
Mama, saizi ni usiku. Naomba nikalale. Tutaongea kesho.
Saifani.
Naam.
Naomba tuzungumze kidogo mwanangu. Mbona siku hizi sikuelewelewi? Umebadilika sana, una shida gani?
Mama, unatambua leo ni siku ya kumpeleka baba kliniki. Naomba nimpeleke, nikirejea tutaongea.
Basi sawa.
Sawa mama, basi baadaye.
Hai mwanangu.
Sifa.
Mpenzi.
Unasubiri nini? Mimi nimeshapona bwana.
Dokta anakuja.
Wewe.
Asante sana.
Hongera sana muuguzi.
Asante.
Naona hali ya mgonjwa inaendelea vizuri na sukari yake imeshuka.
Ni kweli.
Hongera mzee pia kwa kukubaliana na hali halisi.
Asante, nashukuru.
Unajua ukishafanya hivyo hata mwili unapata mabadiliko haraka sana. Sasa kuna dawa nitaongezea. Hii inaonyesha ni hali halisi kwamba mnazingatia maagizo ambayo nimewapa, na hii ndio maana umerudi haraka katika hali yako ya mwanzo. Kwa hiyo kuna dawa hizo ambazo niliwapa mtaendelea kuzitumia.
Sasa.
Alafu nitaongeza hadi dawa zingine. Mtapita hapo dirishani, mtachukua hizo dawa, sawa? Alafu tutakuja kuonana tarehe 25 mwezi ujao. Sawa?
Sawa.
Haya.
Taratibu taratibu.
Pole.
Asante.
Jina langu naitwa Bunda. Ni mfanya biashara na kazi yangu kubwa ni kusanya mazao hapa na kupeleka Dar es Salaam kwenda kuyauza. Nina wiki ya pili hapa na sijawahi kukutana kabisa na mwanamke mzuri kama wewe. Naomba nikuulize kitu kama hutojali. Unaitwa nani?
Naitwa Salma.
Oh, Salma. Salma, una jina nzuri sana.
Asante.
Ningependa tufahamiane zaidi.
Yaani ufahamu unapokaa na.
Unaweza ukaniambia hapa unafanya nini saizi? Eh?
Alikuwa amenisimamisha, kuna kitu alikuwa ananiuliza.
Usinifanye mimi mtoto.
Mdogo wangu, kuna kitu alikuwa ananiuliza ndio maana amenisimamisha.
Baba, unakunywa maji? Huyo muda mrefu sana.
SAIFAN. SAIFAN!
SAIFAN, unaitwa na baba yako.
Ha? Si mbona alipanga? Si damu ile?
Ni damu mume wangu.
Ah! Mtoto anataka kufanya nini?
Dada, naomba unisamehe kwa kitu nilichokifanya jana. Naomba unisamehe sana.
Sawa.
Lakini kwa nini kama mtu anakupenda alafu mkakaa msituni kama vile hivi, kwa nini msifuate mila na desturi? Naomba unisamehe sana. Na kinachoniumiza zaidi ni kwamba nimeingilia maamuzi yako binafsi.
Sawa, nimekuelewa. Na kuahidi mdogo wangu haitajirudia tena.
Sawa dada, ila ukweli nataka niende mjini, niende nikatafute maisha. Maana maisha ya nyumbani unavyoona maisha duni. Baba mwenyewe mgonjwa, mama mwenyewe ndo vile. Na nyumbani pale hamna chakula chochote kile cha kusema si tunakula. Naomba basi uwe unawaangalia wazazi. Na nitakachokipata utakuwa nakutumia.
Sawa, lakini kwa nini unaniachia mtihani mkubwa mimi hivi? Nitawezaje?
Hapana, mimi naamini Mungu yupo. Najua utaweza tu.
Haya.
Salma, yaani hivi ndio ninavyoianza safari yangu. Tafadhali naomba uwatunze wazazi. Nitakapofika mjini kitu nitakachokipata chochote nitakuwa nawatumia.
Sawa.
Vipi, umeshaiandika?
Ndio mdogo wangu, hii hapa.
Basi heri, ila ukumbuke kuniombea dua. Niende nikapambane ili kuondoa umaskini tulionao.
Sawa. Kadri siku zinavyozidi kwenda sitachoka kukuombea mdogo wangu.
Sawa.
Mungu akulinde huko unakokwenda.
Nashukuru kwa dua yako.
Sijui nitakuwa nimekufananisha vile.
Umenifananisha?
Yeah.
Umenifananisha na nani?
Naitwa Saifani.
Saifani?
Yeah.
Ah, tunanifananisha.
Ni kakake na Salma.
Waswaya.
Nisikilize bro. Yule dada uliyesimama naye pale sio dada wa kuchezea. Na kama unampenda bora ufuate mila na desturi. Umenielewa? Kumbe muoga. Unaliangalia hili panga eh? Na hili panga huwaga litumiki kwa binadamu kama nyinyi. Kaa mbali na dada. Bila shaka.
Oh. Nimekumbuka bro, nimekumbuka. Da.
Unaongea na Salma?
Ah, Salma ya naongea naye na hata hivyo juzi nimetoka huko. Ngoja nikupe ongea naye. Maana amekulizia sana.
Halo Salma. Unaongea na Saifani. Salma, usilie basi. Salma, mimi ni mzima. Nitarudi dadangu, wala usiwaze, nitarudi tu. Lakini mama mzima. Na baba je? Nashukuru kama mpo wazima, ila nahisi tutaongea baadaye. Ah, sawa.
Atakuwa amefurahi sana.
Haya, amefurahi sana. Ya, mimi ofisi yangu ni hii hapa. Ndio kijiwe changu hichi ninachoshinda hichi.
Oh. Da.
Karibu.
Ah, asante.
Karibu sana. Hamna, kiukweli ni kwamba sisi tunapambana na tutaendelea kupambana tu.
Nimependa sana. Ah, unajua mimi nimependa. Unajua kutoka kijijini mpaka mjini afu nakuja kuna ofisi kama hii, unaona kabisa wewe ni mzoefu.
Ni kweli, cha msingi tunamshukuru Mungu.
Eh,
Ukiangalia maisha ya mjini hapa ni magumu sana. Kwa hiyo ndio kama kawaida.
alafu na sisi watoto wa kiume.
Mimi nakaa hapo mbele hapo, unakunja chini hivi hapo kwa Mwakasuka.
Mwasiuka.
Yaani mwanangu unaweza kukuta siku hiyo hiyo ndio unaenda mgodini. Siku hiyo hiyo umeambulia dini. Unakuwa bilionea mwanangu. Sio lazima ufanye kazi ya kuchambua chambua viazi sijui nini kukatakata viazi. Yaani siku hiyo hiyo unatoboa mzee. Mimi sina kuambia. Kwani wangapi wametoboa kule mgodini unakuta siku hiyo hiyo kaambulia jiwe.
Au sio?
Ah, kiongozi.
Yenyewe ni story tu.
Karibu.
Anaitwa Saifani. Ni mgeni hapa. Lakini kuanzia leo na kuendelea atakuwepo ni moja kati ya wafanyakazi wa hapa.
Ah, okay.
Anazungumzia mtakuwa naye katika kipindi chote.
Ah, sawa.
Lakini pia kuanzia saa hizi huyu ndo atakuwa anasimamia swala zima lote ambalo litahitaji pesa. Nazungumzia kuanzia mahesabu, sijui viazi vimeisha, mafuta, sijui nyama, kila kitu ambacho mtakuwa mnakitaka. Hamtakuwa mnanipigia tena simu mimi. Mtamcheki huyu.
Aha. Kwa hiyo yaani huyu ni kiongozi wetu sisi.
Kuanzia saa hizi.
Drake ni cheki. Huyu.
Awe kiongozi wetu sisi.
Alex, nakujua vizuri. Alex, wewe ni mkorofi. Sawa, lakini ngoja nikwambie tu kwamba kwa saa hizi sitokuvumilia kwa chochote. Ninajua fujo zako. Nishakwambia kwamba huyu ndio kiongozi wenu kuanzia saa hizi. Sio umenielewa?
Mkuu, mimi nilikuwa nauliza tu kwamba huyu ndio kiongozi wetu sisi kwa sasa.
Kwani mimi naongea na nani hapa? Ndio huyu.
Ah, nisamehe.
Jisikie uko nyumbani baba. Ni wakorofi sana lakini utajitahidi kuwazoea taratibu, si unaelewa? Boni, bila shaka umenielewa vizuri.
Ah, sisi tumekuelewa mkuu.
Mimi nimemaliza. Lakini pia natafuta chumba. Kwa hiyo yote kati yenu ambaye atakuwa ana habari za kupata chumba atakuwa atanishirikisha ili nijue namna gani ya kumkabidhi chumba chake ili kufanya malipo, sawa?
Hata hivyo mmefanana yani kama mapacha yani. Karibu mkuu. Sasa tunaendelea kumenya hapa, aje na yeye aendelee kumenya viazi.
Karibu mwanangu. Yaani ndio ushaanza kazi kwa sawa, kwa hiyo jisikie uko nyumbani. Changamka. Basi poa, mimi ngoja niwahi.
Ah, mkuu. Oya, njoo tuendelee mzee. Bora bosi wewe, bosi kweli wewe. Wewe bosi wetu sisi sasa. Yaani uko kama madenge.
Nakabembe, nakabembeleza bembe, nakabembe, nakabembeleza bembe, nakabembe, nakabembeleza bembe.
Safi vipi?
Safi.
Mbona umegonga muda mrefu hujafungua?
Wewe si unajua tena.
Alafu hizi ndevu natakiwa ukanyoe hizi.
Bwana, ndipo mbona zipo tu. Unaniletea nini kwani?
Chakula.
Basi fungua tukiangalie.
Ipo kwa ajili yako.
Ah, ni kweli. Niambie.
Swali vipi?
Safi.
Umetulia mwenyewe.
Ah, naona umeniletea vitu vitamu tu.
Ipo kwa ajili yako, si unajua tena.
Ah, kweli hapa penyewe nimeona.
Sina mbili.
Kweli?
Napenda.
Napenda sana vitu kama hivi.
Kama hivi.
Unataka kunionyesha?
Ah, unapenda sana kudeka wewe.
Yule? Ah, nice.
Safi.
Nice.
Wawe. Unapenda.
Ndio napenda. Ah, nice.
Safi.
Vizuri kama wewe.
Asante. Nafurahi kusikia hivyo.
Sawa. Weka pale.
Haya, sawa.
Unajua toka siku ya kwanza nakutana na wewe na kupeleka kwenye miradi yangu, nisikufiche, nilikuwa na wasiwasi sana juu ya utendaji wako wa kazi. Lakini nikaja nikagundua kwamba SAIFAN wewe ni mtu mmoja makini sana.
Labda nikwambie kitu. Kwa hilo ondoa shaka, sitokuangusha kwa kitu chochote kile.
Oh. Mimi nafurahi kusikia hivyo.
Ni kweli.
Lakini sio kitu ambacho nimekuitia hapa. Kitu ambacho kimefanya mimi nikuitia hapa ni kitu kimoja. Ni kuhusu Salma. SAIFAN, mimi najua kwamba wewe ni kakake. Kwa unafahamu taratibu zote na sheria za pale kwenu. Kwa naomba unisaidie, ni jinsi gani naweza nikamuoa.
Uko serious?
Of course. SAIFAN, niko serious katika hili.
Labda kitu cha kukushauri, kitu cha msingi ni kwamba wewe tafuta mshenga. Mpe barua na kiasi cha pesa. Aipeleke kwa wazazi. Wazazi wakishakaa kama familia nadhani watakuita.
Kiasi cha pesa?
Yeah.
Kama shilingi ngapi?
Kama 100,000 hivi.
100,000. Kwa hiyo nikitoa hiyo tayari namuoa Salma.
Hapana, hiyo ni kama posa tu. Ni hatua za awali. Ila wakishaisoma watakutumia tena barua ya mali. Kwa hiyo utahitajika uende.
Sawa, mimi nakuelewa SAIFAN. Na nikuhakikishie tu, ili zoezi nitalifanya haraka sana.
Ya, mimi yaani kitu cha msingi ninachokuombea Mungu ni kwamba Mungu akusimamie kwa jambo lako unalohitaji kulifanya.
Nashukuru sana.
Baadaye utakuja tena.
Jambo mwanangu.
Sijambo mzee wangu. Shikamoo.
Marhaba. Kijana, naitwa Mwakipesile. Naishi wote nyumba ya. Kutokana na pilika pilika zetu huwa mara nyingi hatuonani.
Ah, ni kweli.
Lakini kijana, ningeomba nikushauri kama mzee wako wa kukuzukuza. Tabia uliyoanza sio nzuri.
Kumwingilia mke wa mtu wakati mume wake yu hai ni hatari, ni hatari sana. Kwa nini unafanya hivyo? Kijana mzuri namna hiyo. Sisi wazee wenu hatukufanya mambo ya namna hiyo, hatukufanya mambo ya namna hiyo. Unatakia nini maisha magumu ya namna hiyo? Sasa hivi mnaishi maisha ambayo sio. Sasa kama hujui, kijiji chote kinajua. Uliyaficha, sasa yamekuwa peupe. Sio jambo la busara wala sio jambo la hekima kufanya kitendo kama hicho. Lakini sikupenda yakukute kwa sababu wewe ni mwanangu kama mwanangu mwingine. Wache. Nashukuru kwa kunisikiliza.
Saifan. Saifan.
Oh, mama.
Na ujambo?
Sijambo.
Mzee anakuhitaji, ana mazungumzo na wewe.
Sawa, nakuja.
Baada ya dakika 20. Usichelewe.
Mikono juu, ukifanya chochote nitakumwaga ubongo.
Piga hesabu hapa mazingira yalivyo magumu hivi. Sijui familia yangu nitaitumiaje hela.
Yaani sijajua lini gari zitapona na tuendelee na safari. Sina hata shilingi 100 mfukoni. Afu na familia nahitaji kula. Acha.
Sasa bora hata wewe una hata 100, lakini mazingira ni sasa mimi mgonjwa kule nakuwa.
Hapo ndo pagumu. Lakini sio mbaya, mabosi wakitutumia pesa tutaendelea na safari.
Sasa kwani tusingeuza lile tairi?
Tairi?
Tukapata commission.
Tuuze lile tairi?
Sitende tutaandikia tu kwenye commission kwamba lilibasti.
Oh. Hoho. Sasa kama limebasi watataka walione. Unategemea nini? Tutafukuzwa kibarua rafiki yangu. Hapa cha umuhimu tuvumilie, watutumie pesa, watutumie spare, yule fundi aendelee kufanya kazi pale. Hebu twende tuvumilie, tuangalie mwisho wa hili ni nini. Tufanye kazi kwa uaminifu, kila kitu kitaeleweka.
Kijana,
Kumbe tayari ushafika.
ulikuwa wapi muda wote bwana?
Nilikuwa jikoni.
Kijana, tumekuita mimi na mama yako, kuna jambo nataka tuzungumze, wala sitaki kuzunguka.
Naam.
Hii tabia unayoifanya sasa hivi sio nzuri mbele za watu, hata mbele za Mungu. Umenisikia?
Ndio mzee.
Wewe fikiria, ingekuwa mkeo au hata rafiki yako wa kike au mnawaita sijui nyewe au mademu au. Je, ukisikia ametembea na mwingine, mtu mwingine, itakuwa utafurahia? Sio mke wangu, hii tabia ninasikia kijana yani
Ndio. Anatembea na yule mke yule.
Wamekuja kuniambia hata wapangaji wenzio.
Mume wangu.
Naam.
Mimi hapa nimemshuhudia zaidi ya mara 4 kwa macho yangu yule mwanamke akitoka ndani kwake.
Ndio.
Mara 4 mume wangu.
Kwa hiyo kijana,
Ndio. Na sijawahi kuambia hata siku moja.
kwa nini ulificha sasa?
Mambo ya aibu. Kijana mdogo.
Hapana mama.
Kijana mdogo kutembea na yule mwanamke.
Hapana mama, mimi siwezi nikafanya hivyo.
Wewe mtoto usikatae, kwa sababu wamekuja ni wenzio, wamekuja kushtakia wewe.
Usikatae.
Hii tabia uiache, yani uache kabisa. Wewe fikiria mimi watanielewaje watu mimi?
Ndio mume wangu. Na watu wote watajua kwamba wewe unajua kinachoendelea kuhusu kijana.
Hey,
Na yule bwana kila sehemu anaokaa anamzungumzia mabaya tu.
wewe ni mtoto wangu, kijana wangu, nimeishi na wewe nakulinda na kufanya nini, bado una nini? Mimi babako, unasikia? Mimi ni sawa na babako, mimi ni babako kabisa, hata kama wewe ni mpangaji wangu, lakini ni babako, nimezaa na vijana wengine wakubwa kuliko wewe.
Ndio. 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 Lakini mume wangu, hata kama jambo baya litatokea, sura yako utaiweka wapi?
Taiweka wapi sura yangu mimi hapa mbele za watu? Si watajua mimi ndio nimefuga watu kama hawa, naishi nao mimi hapa.
Na watajua wewe unajua vitendo vyote, na kumbe hata hujui uko ndani, hujui kinavyoendelea.
Wala sijui.
Wache hii tabia kijana, unasikia wewe?
Ah, sawa mzee.
Uache tabia. Yaani uache sasa hivi. Na nisisikie tena.
Mume wangu.
Ndiyo mke wangu.
Ah, sawa mzee basi.
Usiondoke kwanza. Mimi nachokushauri. Kweli umekubali. Lakini ukubali ndani ya nafsi yako. Hiyo tabia acha. Itakugharimu. Kijana mdogo. Ni kweli vijana wadogo mnataka mashangazi, lakini yule ni mke wa mtu.
Ndio.
Kama unataka shangazi, tafuta shangazi ambaye hana mume. Yule ni mwanamke wa mtu ambaye kaolewa.
Au tafuta mke mlete humu ndani, na uwezo kufanyia hata harusi mimi ukaoa.
Hata kama ni mkubwa kwake, hata kama ni mshangazi, lakini kampenda ambaye hana mume wake.
Unaona?
Mke wa mtu ambaye mume kamnunua kamuoa huko, wewe unakuja unafanya nini? Acha mwanangu, acha mwanangu.
Yaani acha kabisa.
Nakusihi. Acha kabisa.
Ah, sawa baba.
Sawa. Uache, uache. Unasikia?
Sawa.
Uache. Haya bwana, kwa mimi.
Ah, sawa baba, mimi ngoja nikapumzike.
Haya.
Haya bwana.
Mume wangu.
Naam. Mke wangu.
Nadhani ametuelewa.
Atakuwa ameelewa, naona anaponyenyekea hapa.
Ana wasiwasi sana.
Una friji?
Friji? Sijakuelewa unamaanisha nini?
Yaani ulivyosikia ndivyo nilivyomaanisha. Una friji?
Okay, sawa, na friji.
Linagandisha
Tena vizuri sana.
kweli?
Ndio.
Sasa nikwambie kakaangu, kuna kakijana kamiamia siku ngapi hizo ulivyosafiri ndugu yangu? Nina mashaka naye.
Kuna kakijana kamehamia. Una mashaka naye kivipi?
Nina mashaka anatembea na wifi yangu.
Wema, hebu tuache utani.
Ndio.
Ujue ni dadangu wewe.
Ndo nakwambia kaka Bajuta, kwa nini nikuongopee? Mimi naye tumetoka mbali sana.
Naomba nisikilize. Ujue unamwongelea mke, haumuongelei yawala.
Ndio. Mke. Yaani ungekuwa unaona naye yaona mimi. He, usingeweza kuvumilia.
Una uhakika na unachoongea?
Yaani ninachokiongea sio uhakika tu, na kuona kwa macho yangu mawili. Ana mahusiano naye. Ila ninachokuomba kitu hiki, kuwa na moyo wa kiume ndo kila kitu.
Okay, niambie naanzia wapi na malizia wapi?
Yaani naomba umchunguze chini chini asijue chochote. Mimi sitaki kuonekana mbea. Nakwambia kwa sababu ninakupenda. Yaani sitaki kabisa.
Sawa dada. Nimekuelewa. Umenielewa? Nimekuelewa. Nitalifanyia kazi hili.
Lakini ukishindwa niambie. Mimi naenda kwa Masaki.
Tutashirikiana we na mimi. Sawa?
Sawa, naenda kwa Masaki.
Afande, tumemkamata mtuhumiwa mmoja, ametupeleka kwa wenzake, tumewakamata, tumeweka kizuizini.
Mmekamata watuhumiwa wangapi?
Watatu.
Watatu. Sawa. Wapekuliwe majumbani mwao, wahojiwe kwa kina na kuandikwa maelezo, wachukuliwe alama za vidole na sampuli za damu.
Sawa. Sawa.
Na ukishafanya hayo, andika muhtasari wa kesi, niletee nipitie kwenye kupeleka mahakamani.
Sawa afande.
Nimesomeka?
Umesomeka afande.
Asante.
Asante afande.
Ndio. Nipo kituoni. Njoo.
Mbona niangalia jamani?
Unajua kwa nini nakuangalia?
Mm.
Yaani ninachokutana nacho hapa sikiamini.
Unakutana
Mke wangu katika mapishi
Kabe. Mm.
hamna anayekuweza.
Wow.
Mtoto napika. Mtoto napika wewe kama mashine.
Wow. Asante mume wangu.
Hujaikosea. Na ndio maana nikakuoa nikakuweka ndani. Ujue hata pindi ninapokuwa nimesafiri nipo mbali.
Ndio. Mm.
Yaani vitu kama hivi huwa navimisi. Yaani huwa na jinsi ninavyokumbuka wewe, basi nakumbuka mpaka chakula chako.
Mm. Jamani, asante my dear.
Asante mke wangu mzuri.
Nashukuru.
Mtoto mzuri wewe. Huna baya.
Asante.
Yaani kati ya watu ambaye hawana baya, huna baya mke wangu mzuri.
Eh. Mm. Asante.
Na ndio maana nikaacha wengine nikakuoa wewe.
Mm.
Upo vizuri sana.
Nashukuru. Asante. Kula bana.
Ujue jinsi ninavyokiona hiki chakula.
Mm.
Checheche.
Bwana kula huko.
Nakupenda.
Napenda
Simu yangu. Ndio. Nimeshafika, nipo nyumbani. Unasema? Aya. Nani baba? Baba mzazi? Aya. I say pole. Keni pole sana. Ndio. Sawa, nitafanyaje sasa? Mimi maana mimi ndo nimeingia ndani muda sio mrefu na sina muda mwingi sana. Sawa, basi nitaendelea na safari, hamna jinsi. Sawa, basi ngoja nijiandae mara moja hapo nakuja.
Tena mmeangana unafika hata hujakaa unaanza kutoka tena.
Ni kweli mke wangu. Yaani huwezi amini, hata mimi mwenyewe na nyuma. Hapa nilikuwa najua nina siku 3 mpaka 4 ili niweze kutulia na wewe hapa.
Ndio.
Lakini sasa yule rafiki yangu Ken amefiwa. Afu mbaya zaidi ni babake mzazi. Yaani baada ya kusafiri yeye, inabidi mimi niache gari langu nichukue gari lake yeye ndio nisafiri.
Ndio.
Kwa sababu huu mzigo unaenda Zambia. Please. Usinichukie. Rebecca.
Be. Haya basi.
Usinichukie mke wangu mzuri.
Sawa.
Nisamehe bana.
Sawa, nakusamehe.
Nisamehe lakini. Okay, kwa vile chakula ni kitamu siwezi kukiacha. Naomba nikimalizia ndio niendelee na safari.
Na kweli kula upate nguvu mume wangu.
Sawa, basi naomba nichukulie begi.
Sawa.
Nichukulie begi.
Halo. Safi, mambo kipenzi changu. Poa uko? Njoo basi, nakwambia ufaa leo kafika na kuondoka. Njoo. Nimekumisi bwana, njoo. Kwani unaogopa? Haya, njoo. Nakungoja kwa hamu. Nakupenda pia.
Fanya haraka.
Fanya haraka, ndo anaingia. Fanya haraka. Chukua hata bodaboda, kimbia uje ushuhudie kwa macho yako. Fanya haraka.
Wewe ndiyo bingwa wa kutembea na wake za watu, si ndio? Kijana wewe alikuwa mtamu. Nataka nikuoneshe kwamba mke wa mtu ni sumu.
Kulikoni mume wangu? Mbona umerudi? Una shida gani wewe?
Rebeka, hivi unajua kwa kiasi gani mimi nakupenda?
Abe, najua mume wangu.
Simama, zunguka, zunguka. Rebeka,
Abe,
unaweza kukaa. Wewe ni mzuri,
asante mume wangu.
yaani kati ya wanawake walioumbika wewe ni mmojawapo.
Asante mume wangu.
Nakupenda
Nakupenda pia.
na sihitaji mtu yoyote yule anayeitwa mwanamume auguse huo mwili.
Hivi mume wangu, unadhani kwa jinsi nilivyo kuna mwanaume ataugusa mwili wangu? Hakuna mwanaume atakayeweza kugusa mwili wangu.
Sawa, unajiamini?
Ndio.
Mengine tutaongea kesho asubuhi. Unaweza kunifuata.
Hivi nilianzaje kutoka na mke wa mtu? Je, angetukamata ingekuwaje? Haipendezi kabisa. Baraka za wazazi ni muhimu. Bora nirudi nyumbani.
Inatakiwa watafute wateja wako na wewe. Sawa?
Haina shida.
Ila sema kitu cha msingi ni kwamba kujitafuta yote.
Sawa, ndio maana nimekuambia inatakiwa na wewe uwe unatengeneza wateja wako.
Haina noma. Lakini
Saifan, please, nakuomba mara moja. Samani, tuna maongezi nawe mara moja. Sasa sijui tunakalia huku au tunakalia huku. Kwanza ni kuombe msamaha, mimi na mke wangu. Ni kutoa wasiwasi kwamba hatupo hapa kiugomvi, kishari wala kwa namna yoyote ile. Mimi nimekuja hapa ili nikuombe msamaha kwa sababu nimekutuhumu mengi sana kupitia mke wangu. Ujue maneno ya kuambiwa wanasemaga siku zote yachanganye na ya kwako. Nilisikia mengi sana na niliambiwa mengi sana kuhusu wewe na mke wangu. Ujue mke anauma. Niliumia kutoka moyoni. Nikasema kwa nini Saifani inafikia kipindi anatembea na mke wangu? Unajua nilifanya vitu kwa ukurupuka, mwisho wa siku nikajiona mimi ni mjinga. Kwa hiyo please nisamehe, tufanye haya yaishe, tuendelee na maisha mengine.
Poa, usiwaze. Mimi najua kwamba sisi sote ni binadamu. Kwenye maisha kila binadamu huwa anakosea. Mimi nimewasamehe. Ndio hilo tu.
Basi mimi nashukuru, sisi tukuache. Mke wangu, nadhani umemsikia.
Nawe sio kila kitu unachoambiwa lazima ukiweke akilini. Vitu vingine vinakuwa vya uongo.
Sio mimi mke wangu, ni moyo, yani moyo. Na unajua nakupenda kiasi gani.
Utakuja kunitoa nyongo. Wivu gani huo?
We ni mke wangu mimi, lazima niwe na wivu kwa sababu ujue watu wanavyokuja kuongea na unajua ni jinsi gani ninavyokupenda. Kwa hiyo sitaki mtu yoyote akuguse, huwa naumia sana. Tena sio kukutoa nyongo, nitakata na hiyo shingo. Kwa urembo huo, Saifan,
Basi sawa,
tunashukuru sana. Kama ameisha na ameisha kutoka moyoni kabisa, basi hamna tabu.
yaisha isha. Haya.
Samahani kwa usumbufu.
Haya.
Basi
Eh. Hii ndio ile mboga tunaolima kule shambani.
tunavyoimwagilia kwa upendo.
Unaona?
Salma.
Saifani.
Amekuja.
Nipo karibu.
Kidume chako.
Nipo.
Muda mrefu
Sana.
Nipeke chumbani.
Haya, karibu sana.
Baba, shikamoo. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Baba, naomba nisamehe.
SAIFAN, tumekwisha kusamehe. Karibu nyumbani.
Asante.
Mwanangu. Nikuwao kwanza mwanangu. Mwanangu, naomba unisamehe. Nilifikiria wewe ndo uliyesababisha yale mauaji ya yule mfanyabiashara mkubwa hapa kijijini, Paulo. Lakini baada ya maaskari kuja hapa kijijini, walimshika Mboka.
Mboka huyu huyu unayemfahamu mimi?
Kumbe yeye ndo alichora huo mchoro kutoka kule mjini kuja hapa kijijini kumuua huyo mzee. Sasa amekamatwa. Wewe uko huru mwanangu, uko huru baba.
Lakini mama,
Na wale majambazi wameshakamatwa.
usinifikirie vibaya. Ilikuwa hivi, sikutegemea kufanya vitu vyote hivyo vilivyotokea. Lakini ninachoshukuru kwamba wazazi wangu nimewakuta salama na mimi nimefika salama.
Pole mwanangu.
Salma, naona unakula.
Nimefurahi umerudi.
Namshukuru Mungu.
Karibu chakula.
Mama, asante. Ndio uzuri nimeshafika nyumbani. Nitakula tu. Salma, basi ukimaliza hapo uende ukanishikie maji ya kuoga.
Sawa, usijali.
Basi sawa mama, mimi ngoja niende nikapumzike ndani.
Amerudi. Baba. Amerudi eh? Amerudi.
Amerudi kidume chako.
Nimefurahi sana.
Hata mimi.